إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya sura At-Tauba alipokuwa akizungumzia katika jambo la kuwapiga vita washirikina, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi mko mnawapiga vita washirikina hao, fa intabu, ikiwa kama watatubia, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, ay fatruku qitalahum, kipindi hicho muache kuwapiga vita. Msichunguzi ya undani wao, msichunguzi yale ambayo unafanya kwa siri. Mkiona tu wametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakasimamisha sala tano, wakatoa zaka, basi simamisheni kuwapiga vita moja kwa moja. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Umar katika hadithi ambayo kaipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, nimeamrishwa niweze kuwapiga watu vita mpaka waseme washahidilia kuwa hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake. Wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, ikiwa kama watafanya hayo, wakatoa shahada, wakasimamisha sala, wakatoa zaka, asamu minni dimaahum wa amwalahum, basi mimi nimeziwiliwa kumwaga damu yao na kuchukua mali zao, illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Kipindi gani mtu atauawa kwa haki ya Kiislamu? Labda ameua na yeye auawe, mwizi akatwe mkono, au mali zitachukuliwaje katika haki ya Uislamu? Zakatul mal inachukuliwa katika mali zako kama tayari umeshaeneza niswabu. Kwa Mtume akasema ikiwa kama watashahidilia wakasimamisha sala wakatoa zaka, basi mimi nimezuiliwa kumwaga damu zao na kuchukua mali zao isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na mambo ya siri sasa, mambo mengine hesabu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninatizama yale yaliyokuwa wazi peke yake. Tayari wametoa shahada, tayari wanasimamisha sala tano, tayari wanatoa zaka, mengine ya siri hesabu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sisi hatutazami hayo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaishi na wanafiki kama Waislamu.
Anawasimamishia hukumu kama Waislamu kwa sababu ya ndani ya nafsi zao yeye hataki kuyajua, medam kishaona ya uinje. Ibadallah, wa an Abi Abdullah Tariq ibn Ushaym radiyallahu anhu qal, sahaba huyu Tariq ibn Ushaym Allah amridhia amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man qala la ilaha illa Allah, yeyote ambaye atakayesema la ilaha illa Allah, bimaana atasema kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, akakufuru vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, haruma maluhu wa damuhu, ni haramu kumwaga damu yake na ni haramu kuchukua mali zake, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya siri ambayo anayafanya yeye, sisi hatutaki kuyachunguza na kuyajua, bali hesabu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ibadallah, an Abi Ma'bad Al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu qala, sahaba huyu Al-Miqdad ibn al-Aswad Allah amridhia amesema, qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, araait in laqitu rajulan min al-kuffar, nieleze ewe Mtume wa Allah, hivi nikikutana na mtu ambaye ni kafiri, faqtatalna, tukapigana baina yangu mimi na yeye, fadaraba ihda yadayya bisayf, akanikata mkono, fadaraba ihda yadayya bisayfi faqata'aha, kisha akanikata mkono wangu. Ni mimi nimekutana na kafiri tuko katika vita, kisha akanikata mkono wangu kwa upanga. Thumma ladha minni bishajara, baada ya kunikata mkono akakimbia kujificha nyuma ya mti. Faqala, kisha akasema, aslamtu lillah, nimeslimu. Baada ya kunikata mkono katika jihad, kisha akaenda kujificha nyuma ya mti na mwendana mimi ili nimjeruhi, akasema nimeslimu. Sahaba anamuuliza Mtume, aktuluhu, je, nimuue mtu kama huyu? Tayari kisha nikata mkono, amekimbia kujificha nyuma ya mti, akaslimu kwa sababu anakuja na upanga. Aktuluhu, mtu kama huyu, je, nimuue? Ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada an qalaha, baada ya kusema kwa tayari kisha slimu ni muue, qala, Mtume akasema la taqtuluhu, usimuue. Tayari kisha kukata mkono wako, ameenda kujificha nyuma ya mti, nawe tayari umekuja na upanga unataka kumuua. Hapo hapo akasema nashahidilia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Je, nimuue mtu huyu? Mtume anasema baada ya kusema maneno hayo, usimuue. Faqultu, anasema Al-Miqdad, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qata'a ihda yadayya, tayari mtu huyu kisha kata mkono wangu mmoja. Thumma qala dhalika ba'dama qata'aha, kisha akaslimu baada ya kunikata mimi mkono wangu. Faqala, Mtume akasema la taqtuluhu, usimuui. Fa in qataltahu, na ikiwa kama utamuua, fa innahu bimanzilatika qabla an taqtulahu, ay ma'sumu dam mahkumun bilislam. Baada ya kusema maneno hayo, ukimuua basi unakuwa umeua Muislamu, na wewe vile vile utasimamishiwa kisasi uwawe. Fa innaka bimanzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qala, ay mubahu dam bilqisas liwarathatihi annahu bimanzilatihi fil kufri. Na vile vile na wewe ikiwa kama utasimamisha jambo hilo la kumuua ndugu yako Muislamu, kana kwamba Mtume anasema ikiwa utamuua mtu huyo basi utasimamishiwa kisasi, kwa sababu tayari hapo inakuwa ni haramu kumwaga damu yake. Na wewe vile vile ukimuua lazima usimamishiwe kisasi, uwawe, kwa sababu unakuwa umemuua Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhukumu ya dhahiri, tuhukumu ambayo tunayaona na kuyasikia ya ndani ya moyo tusiyachunguzi. Usisemi kuwa huyu labda kaslimu kwa sababu ya kuogopa kufa, la, ya ndani ya moyo wake wewe hauyajui. Ile shahada ambayo kaitoa muhukumu kama ulivyomuona katika hadithi ya Usama ibn Zaid radhiallahu ta'ala anhuma, ilipokuwa katika vita Waislamu Baina ya Waislamu na makafiri wako katika vita. Usama akainua upanga anataka kumuua mmoja katika makafiri. Alipoona upanga tayari umeinuliwa, bwana yule akasema la ilaha illa Allah. Usama akamkata kichwa moja kwa moja. Habari hizo baada ya vita zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumuuliza Usama, aqala la ilaha illa Allah, je, mtu huyo amesema la ilaha illa Allah? Qultu, Usama anasema nikasema, ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-silah, hakika bwana yule amesema la ilaha illa Allah kwa kuogopa silaha, alikuwa anapigana na Waislamu, nilipoinua upanga ili niweze kumuua akasema la ilaha illa Allah, lakini kasema yale kwa sababu ya kuogopa silaha. Qala, Mtume akasema, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, hivi wewe umefungua moyo wake ukajua kuwa kasema kwa ikhlas au kasema kwa kuogopa silaha? Fama zala yukarriruha hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idhin. Usama anasema Mtume akabakia anarejea maneno hayo mpaka nikatamani basi ningeslimu hiyo siku. Mtume anabakia anamwambia, je, ulifungua moyo wake hadi ukaona kuwa akayazungumza kwa kuogopa silaha au akayazungumza kwa ajili ya Allah? Usama anasema Mtume akabaki anakariri maneno haya mpaka nikatamani basi ningekuwa nimeslimu hiyo siku. Ibadallah, wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, Mtume habari hizo zilipomfikia, fadaahu fasalahu faqala, Mtume akamwita Usama akamuuliza, lima qataltahu, kwa nini umemuua? Faqala, Usama akasema, ya Rasulullah, aujaa fil muslimin wa qatala fulanan wa fulanan wa samma lahu nafara, bwana yule amewahujumu Waislamu akamuua fulani katika maswahaba na fulani na fulani, bimaana bwana yule ameua maswahaba wengi katika hiyo vita. Wa inni hamaltu alayhi falamma raa as-sayfa qala, na mimi nilipomkusudia kumuua, alipoona nimenyosha upanga nataka kumuua, akawa amesema la ilaha illa Allah. Tazama huyu mtu baada ya kupigana yuko upande wa makafiri tayari, kisha ua baadhi ya maswahaba tena wengi, lakini Osama alipoinua upanga na kutaka kumuua mtu huyu akasema la ilaha illa Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume akasema kumwambia Usama, akataltahu, je, umemuua mtu huyo? Qala na'am, ndiyo ewe mtume wa Allah. Mtume akamwambia, kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, vipi utasamba na la ilaha illa Allah kipindi kalima hiyo itakuja siku ya kiyama? Vipi utasamba na kalima hii ambayo umemua mtu ambaye amesema kalima kama hii? Usama aliposikia maneno haya akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, istaghfir li, basi niombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akarejea kusema, wa kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, ewe Usama, hivi utafanya nini siku ya kiyama wakati la ilaha illa Allah itakuja, ili uweze kusamba na neno kama hili? Usama anasema mpokezi wa hadith, faja'ala la yazidu ala an yaqul, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akuzidisha neno lingine isipokuwa alikuwa akisema kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha jaa yawm al-qiyama au idha ja'at yawm al-qiyama, vipi utasamba na neno hili ikiwa kama umeamua mtu huyu kwa kumdhania kuwa labda kaslimu kwa sababu ya kuogopa upanga, vipi utasamba na neno hili? Na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye umepewa kazi ya kuwahukumu watu kiundani, unapoona wanawake walivaa hijabu za kisheria wamesiri miili yao, ukaanza kuzungumza mbele za watu hawa waone hivyo hivyo, lakini hakuna wazinifu wakubwa kama wao. Vipi utasamba na wanawake hawa siku ya Kiyama? Wahukumu watu kiuinje, mambo ya ndani ya siri mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna baadhi ya watu akiona mtu ameshikamana na dini anampa maneno machafu, hao ndo wale wale, Hao ndio wazinifu wakubwa, hao ndio wezi wa misikitini na sehemu zingine. Wewe ambaye unazungumza jambo ambalo ni la siri haulijui, vipi utasamba na mtu huyu siku ya Kiyama? Wahukumu watu Waislamu kwa uwinje. Ukimwona ni muovu kiuwinje, anadhihirisha uovu wake, muhukumu hivyo hivyo, yasiri yaache. Ukimwona ni mtu ambaye ni mwema kiuwinje, muhukumu hivyo hivyo kwa ni mwema, ya ndani yaache, hauyajui. Kwa wewe mwanamke wa Kiislamu, kutembea kwako aliyakuwa hujajieneza, umevaa uchi, isiwi sababu ya kuwatuhumu wanawake ambao wamejistiri. Wewe baba wa Kiislamu ambaye hautaki kushikamana na dini yako kisawasawa, isiwi sababu ya kuwatuhumu wale ambao wameshikamana na dini, ya kuwahukumu mambo katika mambo ya ndani ambayo hauyajui. Tambua watu kama hawa utasimama nao mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama Osama ibn Zaid alikuwa kwenye jihadi ya kisheria, akamuua aliyeua Waislamu kwa kumdhania kuwa akasema la ilaha illa Allah kwa sababu ya unafiki, labda kwa kuogopa kufa. Mtume alimwambia maneno kama hayo, utasamba vipi na la ilaha illa Allah? Vipi wewe ambaye haujakwenda jihad, haujakwenda jambo jema, unaekelea kuwasema watu ambao wamejistiri kwa mambo ambayo siyajua kuwa hao ndio wauni wakubwa. Tambua ndugu yangu Muislamu, utasamba na watu kama hao. Ni wangapi umeshawasema? Ni wangapi utasimama nao mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi ambao watachukua ujira wako wewe kwa sababu ya kuwazungumza vibaya mbele za watu? Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na fikra za kuwadhania ndugu zetu kwa ubaya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala qala, tabi'i huyu Abdullah ibn Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, amesema sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul, nilimsikia Umar ibn al-Khattab Allah subhanahu wa ta'ala amridhia akisema, inna nasan kanu yu'khadhuna bilwahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zamani huko, zama za Mtume alayhi salatu wasalam, watu walikuwa wanahukumiwa kupitia wahi. Mtu anapofanya madhambi ya siri au anapofanya unafiki wake kwa siri, wahi unashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kwa fulani ni muovu, fulani ni mnafiki. Zama za Mtume alayhi salatu wasallam, kwa sababu wahi ulikuwa unashuka. Umar akasema wa innal wahya qad inqata'a, lakini baada ya Mtume kuondoka wahi tayari umeshakatika, haushuki tena, tayari wahi umekatika. Naakhudhukum alana bima dhahara lana min a'malikum, kwa sasa sisi tunawahukumu kwa yale ambayo yanaonekana katika matendo yenu, yale mambo ambayo mnayafanya kiuwinje ndio tunawahukumu kwayo peke yake. Faman adhhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu, yeyote ambaye atadhihirisha kiuwinje mambo ya kheri tutamwamini na tutamfanya kuwa mtu wa karibu. Yeyote yule akiona kuwa ni kijana wa kheri, ni binti wa kheri, ni mtu mzima wa kheri, tutampokea na kumwamini kwa namna tunavyomuona kiuwinje. Laisa lana min sariratihi shay, ama mambo ya siri anayoyafanya hatuna haja sisi ya kuyajua, wala hatuna haja sisi ya kuyatafuta. Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, Allah subhanahu wa ta'ala ndo atamhesabu katika mambo yake ya siri. Waman adhhara lana su'a, na mtu ambaye atadhihirisha mbele yetu maovu, yeye katika majumba ya wanaume yumo, katika mageto ya wanaume anaingia, mtu ana stara, anatembea ya kuwa yuko wazi, mtu anajulikana kwa maneno aliyokuwa machafu na mambo mengi sana ya maovu ambayo tunayajua kwake, ikiwa kama atayaweka wazi, lam na'manhu wa lam nusaddiqhu wa in qala inna sariratahu hasana, hatutomwamini mtu huyo Wala tutokubali maneno yake hata kama atasema kuwa mambo yake ya siri ni mazuri. Madam tunaona kiuwenje wake ana maovu, hata atuambie kuwa mambo yake ya siri ni mazuri au anayofanya kwa siri ni mazuri, hatutomkubali. Na yule mtu ambaye mnamuona uwinje wake anafanya mazuri, maovu yake ameyaficha, usitaki kuchunguza maovu yake, muhukumu kama kitu tunavyomuona kiuwinje, ama ya ndani mwachie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Riyadhus Salihin akaweka mlango ambao unasema ijra'u ahkami nnas ala dhahiri wa sarairuhum ila Allah ta'ala, muwahukumu watu kiuwinje, ama mambo ya ndani ya siri muachieni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokuona wewe unafanya bid'a, tutakuhukumu na bid'a zako. Tunapokuona wewe ni mtetezi wa wazushi, tutakuhukumu hivyo hivyo, kwa sababu tunakuona. Lakini yale ya siri uliyoyaficha sisi hatuyajui, kwa sababu kuchunguza sio kuhusu. Tambua Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kwa kila ulichomzulia mtu cha siri ambacho wewe hujakiona, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, unapomwona mtu anadhihirisha kheri, ana stara, ana hijabu, mhukumu hivyo hivyo. Kwa mtu huyu ni wa kheri, ya siri meda moja yaona, achana naye. Unapomwona mtu ni muovu kiuinje, mhukumu hivyo hivyo. Hizo kheri ambazo utasema zake za siri sisi hatuzijui, tunamhukumu mtu kiuinje kama tunavyomuona. Ukiingia ya siri, andaa utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe dhana zilizokuwa nzuri kwa Waislamu wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.